J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Leo ni tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Karibu sana kwenye meza ya magazeti, tuangazie vichwa vya habari vya magazeti leo hapa nyumbani. Nini ambacho kimeandikwa na kikubwa zaidi, bado tukiwa katika pre-season, kambi za kujiandaa na msimu unaofuata wa 2024-25. Nini ambacho kinaendelea katika magazeti? Lakini pia tukiona tetesi za usajili zikiwa zinaendelea bado kwa vilabu vya hapa nyumbani vikijinasibu kwamba bado hawajamaliza. Upande wa Young Africans, upande wa Simba Sports Club ambao wanashiriki michuano ya kimataifa. Young Africans ligi ya mabingwa barani Afrika msimu ujao, Simba Sports Club michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu unaofuata 2024-25. Kabla sijakuletea magazeti haya, kama bado haujagusa button ya kusubscribe, gusa ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa. Sisi ni rafiki namba 1 wa burudani na michezo, likimaanisha J&R Mtita TV. Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie asubuhi hii ya leo. Leo niko na gazeti Mwanasport katika michezo na burudani, gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo, na gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo. Bila kupoteza muda, gazeti Mwanasport katakiwa michezo na burudani tarehe 16 Julai 2024, kichwa cha habari kikubwa sana kutoka Simba Sports Club, lakini pia kikihusisha Young Africans, chama bado jambo liko zito, kama unavyoona gazeti Mwanasport hapo likisema kwamba chama Simba haijaisha, chama Simba haijaisha, ngoma ya tua TFF, Lameki Lawi yumo, ngoma ya tua TFF, Lameki Lawi yumo. Ukurasa wa pili una habari kamili, lakini ikiwa naandika rekodi kidogo hapa, au tunaweza kusema inaandika madini kidogo, kisema chama mzaliwa amezaliwa Juni 18, 1991 Mansa pale Zambia. Hiyo ni wasifu wake kiufupi, akisema kwamba chama Simba haijaisha, Lameki Lawi ngoma yake ya tua TFF, na pia ishu ya chama ya tua TFF. Kwa nini? Ukurasa wa pili una habari kamili, kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Upande wa Young Africans inasema kwamba Yanga yashusha mwingine pale kati. Yanga yashusha mwingine pale kati ni nani? Kamata nakala ya gazeti Mwanasport siku ya leo. Tunaona hapo picha yake ndogo kabisa ikionekana ukurasa wa pili, utakupatia habari kamili ndani ya gazeti Mwanasport siku ya leo bwana. Yanga yashusha mwingine pale kati ni nani? Yamshusha mwingine pale kati. Mwanasport itakupatia undani wa habari hiyo. Euro Copa kibabe sana, Euro Copa kibabe sana, ukurasa wa 9 una habari kamili. Tunaona hapo Lamine Yamal, picha yake. Huyu ni mchezaji ambaye amesumbua sana katika michuano ya Euro 2024, anatokea taifa la Hispania, umri wa miaka 17, maajabu makubwa sana ambayo ameyafanya akiwaliza watu wazima. Lakini pia hapa tunaona Manula tatizo liko hapa. Ukurasa 14 unasema Manula tatizo liko hapa, utapata habari hiyo kiundani zaidi. Kuna hili la Faisal, halafu kuna lile la Aziz Ki. Kuna hili la Faisal, halafu kuna lile la Aziz Ki, habari ambayo inapatikana ukurasa wa 14 pia ndani ya gazeti Mwanasport siku hii ya leo. Kambi ya riadha usipime, kambi ya riadha usipime, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti Mwanasport ukurasa wa 12, habari za michezo na burudani, utakupatia habari kamili ndani ya gazeti Mwanasport leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa 7 2024. Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ndani ya gazeti Mwanasport, lakini ni kuache tuna ratiba ya Kagame Cup leo siku ya Jumanne. Al Hilal watakuwa wanacheza na Gor Mahia ya Kenya na itakuwa ni saa 10 jioni pale Azam Complex. Gazeti Nipashe ukurasa wa burudani na michezo ndio gazeti ambalo linalofuata. Nipashe leo bwana, kichwa habari kikubwa sana inasema kwamba kuelekea Olympic Paris 2024 TOC RT zavutana. Kuelekea Olympic Paris 2024 TOC RT zavutana, Tanzania hatarini kufungiwa. Lakini pia tunaona hapo ikisema kwamba msuguano wa udhamini wa furukuta serikali, msuguano wa udhamini wa furukuta serikali, habari ambayo inaendelea Ndani ya gazeti Nipashe ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo. Jipatie Nipashe, jipatie undani wa habari hiyo. Lakini tunaona pia jana katika uzinduzi wa vifaa vipya Azam TV, habari picha hapo, tunamuona Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa kama mgeni rasmi kwenda kuzindua vifaa hivyo. Habari ambayo unaona hapo, habari picha na maelezo zaidi ikiwa inapatikana ukurasa wa nyuma ndani ya gazeti Nipashe. Na kuna habari hapa ambayo inasema kwamba serikali yapongeza VAR kutua, serikali yapongeza VAR kutua, ukurasa wa nyuma wa gazeti Nipashe unakupatia undani wa habari hiyo. Messi abeba Copa America ya pili, Messi abeba Copa America ya pili. Undani wa gazeti Nipashe utakupatia undani wa habari hiyo, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha ndani ya gazeti Nipashe siku hii ya leo. Gazeti Habari Leo ukurasa wa burudani na michezo, ukurasa wa burudani na michezo leo nini ambacho kimeandikwa? Coastal Singida zatolewa Kagame, Coastal Singida zatolewa Kagame, habari ambayo inapatikana nyuma ya kurasa ya gazeti Habari Leo ukurasa wa nyuma burudani na michezo. Lakini tunaona pia VAR issue yake inachukua nafasi kubwa sana siku ya jana wakati wa uzinduzi wa VAR, pia kuzindua vifaa vipya vya kurushia matangazo Azam TV. Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa anafanya uzinduzi huo. Habari picha ambayo kwenye gazeti Habari Leo siku ya leo. Karia awatetea wachezaji wa kigeni. Karia awatetea wachezaji wa kigeni, amewatetea vipi? Ukurasa wa nyuma wa Habari Leo utakupatia undani wa habari hiyo. Aucho Musonda wanogesha kambi Yanga. Aucho Musonda wanogesha kambi Yanga. Kajula ajiuzulu Simba. Kajula ajiuzulu Simba. Ukurasa wa nyuma wa burudani na michezo una habari kamili ndani ya gazeti Habari Leo siku ya leo. Hivyo ndivyo tunahitimisha leo meza ya magazeti kupitia gazeti Habari Leo, na tulikuwa na gazeti Nipashe, gazeti Mwanasport na gazeti Habari Leo. Pointi ya msingi, kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya vulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa msimu wa mwaka 2025 kwa wahamiaji. Pia nafasi zipo kwa wale ambao wanajiunga kidato cha kwanza mpaka cha 4, nafasi zipo. Fomu zinapatikana shuleni pale na Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000, na interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi kwa gharama ya shilingi 20,000 tu za Kitanzania, kasoro siku ya Jumapili tu. Sullivan Provost wanatoa michepuo ya sayansi, biashara pamoja na sanaa, lakini wana walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji na kumwezesha mwanafunzi kupata alama nzuri kwa kila kidato, hususan kidato cha 4. Wanafunzi wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost pia anatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina na michezo ya aina yote mbalimbali. Lakini pia masomo hayo ya ziada ni bure kabisa. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz. Sullivan Provost Schools ni zaidi ya shule.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.